Na kuheshimu na wewe unaniheshimu jumla.
Tunaheshimiana.
Na kujali na wewe unanijali jumla.
Tunajaliana.
Na kutii na wewe unanitii jumla.
Haya, mimi kuja kupata taarifa tu kwamba wanted kule shule. Bye.
Mimi leo sitaki tupotezeane muda. Yani kiufupi mimi leo nataka neme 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 neme. Neme neme neme.
Tazama hivi na ndevu zako kama Usama hizi.
Don't touch me.
Ulipolala wewe, mimi ndipo nilipoamkia.
Kwa hiyo wewe inaonyesha ni jinsi gani umeshindikana, si ndio? Kwa sababu wenzako hapo darasani, wewe upo huku nyuma unavuta misigara yako. Hivi una shida gani lakini? Na hizo nywele tumeshazikataa. Mbona wenzako wanasuka kawaida tu? Kwa hiyo wewe unajikuta nani sasa? 69 Tekashi au? Pumbavu wewe.
Wewe mwalimu vipi? Bwana kama anakuwa jao yani. Unakuta watu wamekaa nini na starehe zao. Tumetulia. Tunaita kompeni kibao. Na hapo amenikuta navuta tu sigara. Je, ungenikuta navuta bangi mwanangu? Si ungeniletea nyungu hapa sasa hivi. Sema nini? Inakuwaje siku nimekuta umechili, una mawazo yako, mambo mengi yanakuchanganya. Kaja kakuvuruga vuruga hapo. Wewe utajisikiaje? Subiri mara moja. Sema nini teacher? Kwa muonekano wako yani singestahili kuwa nafundisha fundisha pale darasani. Ingebidi yani ungefanya kazi benki. Hata ungekuwa rubani, unarusha vile vindege vile vinavyopanga, yani si unajua. Soma sio kesi. Mimi mpaka sasa hivi nasoma kwa ajili yako. Sababu ile mimi nazaliwa ile pap na elimu yangu ya kutosha. Lakini kipindi chako sikosi. Kwa sababu wewe ni mwalimu handsome pale shuleni. Tazama hivi na ndevu zako kama Usama hizi.
Don't touch me. Naona unajisahau sasa. Kiasi kwamba unavuka mipaka yako eh? Wewe unajifanya mtukutu? Basi sawa. Tukutane ofisi ya nizamu. Shenzi mkubwa.
Wewe mara ngapi nakwambia usije na nguo zako za shule hapa?
Sikia mzee, nikwambie. Wewe mwenyewe unajua nini kimenileta hapa. Hiyo sigara moja naona kama imenichanganya pia akili yangu. Kwa hiyo nimekuja nini nipe mzigo na lost kinoma.
Wewe nisikize kwa makini. Nimeshakwambia sitaki nikuone umekuja na nguo za shule hapa. Shida yako kitu gani?
Unataka unijazie nzi hapa? Leta hela hiyo.
Sema mzee unazingua. Siku nyingine punguza bra basi.
Kamwambia shangazi yako mgonjwa.
Oya mwanangu, na bonge la soo hivi ninavyokuambia. Hizi kati hivi nimetoka zangu shule nini. Kakaa kitaa nimechill nimetulia. Si akapita saa chibu. Kamfuata nikamtongoza mwanangu. Si unajua yule mwalimu mimi namuelewaga kinoma.
Yaani wewe una hatari. Umeanzaje kumwambia Sachibu upuzi wako? Yule saa shule nzima tunamuogopa. Yaani wewe naye kweli umeshindikana jamani. Haya, ulianzaje?
Mambo ya kawaida tu mwanangu. Sema nyi mapepe kibao, namuogopa wewe saa chibu. Mbona mtu wa kawaida sana. Afu siwezi nikaona mazingira yangu fulani nikaachia hivi hivi bila kumfuata. Afu yule asumbui, wewe unamuonaje?
Haya, hem tuachane na hayo kwanza. Unajua kama kesho ni mtihani?
Oh, kumbe kesho. Sasa sikia mwanangu, fanya kitu kimoja. Wewe mwenyewe unajua mimi mazingira yangu, mimi shule sielewi yani. Sielewi ba wala bi. Mimi cha kufanya nitatimba huko mpaka shule. Ila kaa karibu na mimi basi, wewe unaonaje?
Mimi kukaa karibu na wewe siwezi. Labda wewe ndio uje ukae karibu na mimi. Na mimi sina hata shida, ila ukibambwa utajielezea.
Wewe hilo usiwaze.
Hivi mdogo wangu Sandra, una matatizo gani? Yaani una shida gani yani? Kuna kitu labda kinakuchanganya mimi sikijui. Hutaki kusoma. Hutaki kwenda shule. Ni wewe kutwa na kuzurura mtaani. Unajua kabisa hatuna wazazi sisi. Wazazi wetu walishafariki miaka mingi sana iliyopita nyuma. Kila siku naongea na wewe lakini hutaki kunisikiliza. Ila ni wewe na washikaji, ni wewe na marafiki wa kiume. Shule hutaki kwenda. Nakopa, naingia madeni, nacheza michezo. Yaani nashindwa kukuelewa mdogo wangu, una shida gani? Mdogo wangu Sandra, mimi nakwambia haya maneno kwa sababu naumia, na mimi ndio dadako, na mimi ndio ndugu yako. Usiponisikiliza mimi, dunia itakufundisha.
Kwa sababu yajiulizaga sana mwanangu. Hivi ndege dereva yuko chini au dereva mwenyewe yuko juu kule? Mtu anaendesha ndege ile paka inatua, ndege inatua hivi. Sasa dereva yuko chini au yupo juu kwenye ile ndege?
Wewe dereva anakaa chini kwenye matairi, wewe ni matairi yanashikaga, nani anashusha kama sio dereva kule?
Sasa mbona ndege inapotea? Kwa hiyo wanaopoteza ni watu wa chini au sio?
Wale si hawana akili, hawajasomea wale vizuri. Ah. Selemani we sere sere mirungi mishisha mibange Selemani. Ai.
Oh, sema nini umesikia? Sema nini mwanangu wewe, sijui sauti yako una voko. Yaani ukipata mtu mzamini, wewe kwani babu zako hawana mashamba mashamba wakauze kule mwanangu kupeke studio. Unajua mwanangu unajua kuimba ujue mwanangu.
Mimi najua hata mmoja nikasema mimi hapa sijapata ule mtu wa kunisimamia. Nikipata mtu wa kunisimamia mimi natoboa, afu mimi natoboa kumzidi hata Diamond. Wewe unanionaje mwanangu sauti yangu hiyo hapo? Mwenyewe umeikubali kichaa wangu au sio?
Wewe Zuchu.
Elewa mwanangu unaweza, mimi nakwambia kweli. Sawa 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 kaka kijiwe kama hivyo ujue kama nani wametoboa hivi hivi na kijiweni shauriana nini unapata sponsor anakuchukua nini anakupeleka maeneo. Washangaa mwanangu unarekodi ngoma pa pa bipa. Mwanangu nakuona kwenye kideo yule. Mwanangu ule. Asuta kuja kunikataa mwanangu. Eh?
Yaani mimi nikitoka siwezi kukataa vitu yangu kama nyie. Sasa mimi najua mimi na nyie tumetoka mbali. Tumeaso kutafuta maisha.
Amini wanangu. Sasa amini mwanangu. Da, bichwa linauma ujue mwanangu ujue. Bichwa linanigonga yani. Sielewi.
Wewe vuta ya mchanga sawa.
Alafu hii mwanangu ushakumbuka. Mwanangu ushakumbuka. Wao kuna jamaa wetu labda kichwaza kwa kuulizia.
Vipi huko shule? Kinaendelea nini?
Yaani ninavyokuambia Sachibu kaja. Kaleta noma. Yaani siku moja kakusaka. Yaani machimbo yako yote yale unaenda kula kushi. Kaja na kutafuta wewe. Kaleta noma hadi asembo yani ninavyokuambia. Kila mtu yani umechafuka wewe huko shule.
Hakuna yoyote atakayenifanya chochote. Hakuna ticha ya kunitisha. So Sachibu wala nani. Mimi nikitaka shule naenda na nisipotaka siendi. Kwa sababu maisha yangu naendesha mwenyewe na serikali ya kichwa changu.
Haya, mimi kuja kupata taarifa tu kwamba wanted kule shule. Bye.
Naona siku zinaenda. Afu unanipangilia ndombolo kibao, yani sikuelewi, unaniayusha ujue.
Sio kwamba nakupangilia ndombolo Sandra. Sema kuna mambo tu hayajakaa sawa. Nakumbuka vizuri kwamba kuna ishu tuliongea, lakini michongo. Unajua mabosi hawachelewi kudai hesabu. Juzi tu kidogo nirudishe chombo, lakini nimepambana za hapa na pale, kanirudishia mashine kama unavyoiona. Lakini nipe kama wiki moja, next week mimi nitakamilisha agizo lako.
Mbona kila siku vipengele vingi haviishi mwanangu? Mara leo bosi, mara leo sabu. Unaniayusha. Bosi ndo nani?
Kuna mtu nimempangilia na kanipa siku mbili fulani hivi, ila nipe mchana huu, alafu we jioni njoo tumalize jambo lako, au unasemaje Sandra? Hebu piga nyundo bwana. Masigara ya nini mimi yashanichosha. Mimi nataka tuendelee na mambo yetu yaliyotuleta hapa. Achana na sigara hiyo basi Sandra. Mimi leo sitaki tupotezeane muda. Yaani kiufupi mimi leo nataka neme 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 neme. Uno neme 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 kama baadhi anavyosema. Wewe unasemaje? Sandra.
Nisikize. Sijaja kufuata ndembe ndembe mimi. Mimi nimefuata mawe babu. Weka maonayo, nifanya mpango mimi jikichi zangu mwanangu. Mbona parapacha nyingi nini?
Nimepata mawe babu. Kama unayo mimi nipe nichekeche. Wewe unajua mimi mawe nayapataje? Alafu sikia. Mimi kila siku nakula hela zangu. Mimi napata nini? What kind of things I get? Hamna kitu napata. Mimi napata nini? Tena ngoja nikuonyeshe kabisa kwamba I'm getting prepare. Nataka show. Hamna mambo ya kuambiana sijui unataka nini. We Saula. Hapa nikikupa show, ukimaliza mzigo ule pale unachukua unachekecha. Siwezi kutoa hela afu mimi sipati cha zaidi. Kama unashindwa, mlango ule pale.
Naomba ujichekeche.
Au sio? Sema katika siku ambayo umezingua leo, umezingua kinoma yani. Sikufichi.
Yaani wewe uje ule mimi nisile.
Sasa hapa kila kitu kipo sawa.
Mwakatobe,
Nani? Toba, wewe tena. Eh? Na kuheshimu na wewe unaniheshimu jumla.
tunaheshimiana,
Na kujali na wewe unanijali jumla.
tunajaliana.
Na kutii na wewe unanitii jumla.
Mwakatobe, umefikia huko, mtu acha nayo mambo. Naomba nipatie hivyo vitu mimi nikapike mapema. Yaani leo nataka nipike mapema, nipatie basi hivyo vitu.
Acha ubwege wewe. Kila siku unapenda kitonga tu. Unakuja hapa unachukua mara nazi, mara sijui unachukua tango, vitu vyako vya ajabu ajabu, mara ndizi. Eh bwana, na hapo nakupa bure tu. Unanibania bwana, mimi nimeshindwa kuvumilia, limenikaa hapa, nimeamua niseme.
Mwakatobe, leo tena amekuwa hayo.
Ulichopewa na Mungu kumnyima mwanaume dhambi. Tunuku hata siku moja, sio unakula vitu vyangu tu. Mla uliwa. Nakupigia simu zinaita tu, unaziangalia tu zinaita. Acha dharau, chogo kama mwiko.
Basi hata usijali. Hebu niambie unataka nini basi Mwakatobe, nakusikiliza.
Naniliu.
Nini?
Acha uchoyo bwana kunyima nyima. Mwisho kiliwe na nyenyele bure. Mimi nataka leo tuonane kama vipi, unipe kidogo nichangamshe damu.
Hilo tu, hata usijali. Kusubiri bi mkubwa pale akitoka, mimi nitakuja tutaonana na wewe.
Marahaba. Umesema unataka nini?
Leo nahitaji nyanya, nahitaji vitunguu, nahitaji karoti, nipe nazi moja na viazi. Nahisi kwa leo vitatosha hivi.
Ala, sawa. Sasa mama, bwana, vitu vyote hivi hapa. Leo umenifurahisha. Hamna siku ambayo umenifurahisha mie in my heart, kwenye uvungu wa moyo wangu. Mama, hela inaitoa kwenye Amadi Kibindoni. Bwana, hii hela nimekutunuku tu, keep change. Sawa, vitu nakupa na hela nakupa. Fanya hivyo bwana, baadaye tuonane.
Asante, baadaye.
Haya. Hakikisha unakuja bwana.
Mimi tena siwezi hata kuja.
Usisahau bwana Vivian, nipe kidogo nichangamshe damu. Leo nakusubiri kwa hamu. Au sio mama? Leo nakula vitu vyangu leo. Huyu anakuja geto huyu, tunalima heka pale anisaidie kuua mbu ndani. Kwa leo zangu leo nafunga mapema. Sitaki shobo.
Tulikubaliana ile mali tukaichukua wote. Mbona unachukua peke yako?
Kama tulikubaliana tukauchukua wote, kwa nini wewe umeenda peke yako? Kama sio usaliti.
Mimi naenda kuangalia usalama tu pale asubuhi. Cha ajabu nimekuta shimo limefukuliwa na mzigo haupo.
Ulipolala wewe, mimi ndipo nilipoamkia. Jana usiku baada ya kufikia ule mzigo, nirudi kwenda kuangalia na sikukuta. Nikajua wewe labda ndio umeuchukua,
Mimi muda huu hapa tunavyoongea ndio nimetoka kwenda kukagua, ila mzigo hakuna.
Itakuwa kuna mtu alituona kipindi tunaofukia. Cha kufanya basi, inabidi tutoke sasa hivi haraka sana iwezekanavyo, tumtafute huyo mtu.
Sawa.
Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Maraba. Mbona upo hapa? Naona haupo sawa. Twende nyumbani kwangu ukapumzike, kisha utaniambia kinachokusibu. Mwanangu, umemwona yule binti nilokuja naye?
Nimemwona.
Nimemkuta njiani. Kwa hali nilomkuta nayo sikuweza kumwacha. Nimeamua kuja naye hapa nyumbani nijue nini kinamsumbua.
Hivi mama, hivi kwa unaweza kukuta tu mtu barabarani ukamchukua moja kwa moja unamleta nyumbani?
Mimi kama mzazi, kwa hali nilomkuta nayo nisingeweza kumwacha, sababu we mwanangu hujui uchungu wa mtoto. Subiri siku utakapokuja kuzaa utajua nini mama alikuwa anamaanisha.
Basi sawa. Kwani tunakaa naye hadi lini?
Mara moja hii mwanangu hata hajapumzika mwenzio. Acha nikae naye, niongee naye, nijue nini kinachomsibu, kisha nifanye taratibu za kumrudisha nyumbani kwao.
Mimi nilikuwa nauliza tu.
Sawa, kaa naye wewe, ishi naye kama mdogo wako mwanangu. Vipi wewe? Mbona upo hivyo?
Mama, mimi kuna kitu sikielewi.
Kitu gani hicho?
Sio binti Sandra.
Sandra kafanya nini? Mbona hana shida mtoto watu?
Yaani mama, kila anapoenda lazima aende na begi. Umwagize sokoni aende na begi. Aende wapi aende na begi. Hapana, sio bure mama. Asubuhi, mchana, jioni ana begi.
Sawa, nitaongea naye, lakini hana shida yoyote.
Sawa, lakini kuna kitu mama, sio bure.
Nitaongea naye. Leo ni siku ya tatu toka ufike hapa nyumbani kwangu, lakini bado hujaniambia kinachokusibu. Na isitoshe, hili begi kila unapotembea upo nalo. Tatizo ni nini?
Kinachonisibu ndiyo sababu ya mimi kutembea na hili begi.
Kinachokusibu ni kitu gani?
Nilikuwa natoka shule naelekea nyumbani.
Ghafla likaja gari na kuniuliza naenda wapi. Nikawajibu na wakaniambia waweze kunipa lifti. Nikawaamini wao, nikapanda kwenye gari lao. Lakini kumbe walikuwa sio watu wazuri. Waliniteka na walinipeleka sehemu ambayo mimi sijui na sijawahi kufika. Lakini kwa uwezo wa Mungu nilifanikiwa kutoroka. Na ndio maana wewe ukaniona siku ile pale. Na nilikuwa sijui naelekea wapi wala niko wapi. Na ndio maana niko na begi langu kila mahali kwa kofia kwamba muda wowote wanaweza kanijia tena.
Maskini, pole mwanangu.
Asante.
Nitafanya jitihada ili nipate kukurudisha nyumbani.
Nitashukuru sana mama yangu.
Sawa, usijali mwanangu, hapa upo salama. Sandra, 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 Sandra. Mungu wangu, kenda wapi huyu mtoto jamani? Hela za watu mimi eh? Hela za watu za mchezo mimi najawaambia nini wenyewe wenye hela zao jamani? Kaenda wapi huyu mtoto jamani? Mbona nitafutia matatizo mimi eh? Mungu wangu mimi.
Dadangu samani, sawa eh? Ehe. Mamangu yani nakuzumu na kudekelea. We kama nakufananisha, kama nimekuona wapi, lakini shakumbuka. Shakumbuka nilipokuona. Wewe bwana, wewe nimekuota. Nimekuota kabisa mimi jana usiku, nimeota mimi na wewe tunaoana. Eh bwana, mimi nimevaa zangu suti, wewe umevaa kibukta una bonge la buti. Eh bwana, na kuvalisha pete. Kwa raha zangu tunafungishwa pingu za maisha pale, ndoa ya mkeka barabara. Umekuwa mke na mume. Na nikikuangalia mama, wewe ndo yule yule kwenye ndoto yangu. Na mimi mama yangu aliniambiaje? Nikiota nihakikishe ndoto zangu natimiza. Mwiko ukata tamaa, bora ukate kiuno kuliko ukata tamaa. Yaani nijitahidi nitimize ndoto zangu. Mimi naomba tu uwe wangu, ndoto yangu itimie.
Kwa hiyo unasema umeniota kwenye ndoto.
Ndiyo.
Tunaoana mimi na wewe. Mimi kwa sasa umenikuta natoka. Kuna mzigo huu hapa ndani ya begi. Kuna mahali naupeleka. Kwa hiyo nikirudi tutaongea vizuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie nauli, maanake nimepungukiwa kidogo.
Pesa sio shida zangu. Sio shida zangu mama. Family life, kwa masuala ya hela, sio shida zangu. Shida yako si hela mama. Kibuku changu cha ngama hichi. Marahaba. Mama nakitoa hicho nimekunjua roho eh? Na wewe kunjua roho, sawa eh? Bwana.
Asante. Kwa hiyo sasa mimi nikirudi nikuulizie nani labda au nakupata wapi?
Hilo sio la kuuliza mama. Mimi mwenyeji mtaa huu. Wewe ulizia tu gengeni kwa Mwakatobe. Haluatan Mwakatobe. Unanipata muda wote. Mtaa wangu. Nipo kwenye utawala wangu mama. Sawa eh?
Basi poa, tutaonana.
Haya. Mwe, mwe. I love you 2 3 4 7 zengine namwacha mamangu mzazi. Mtoto kaumbika bwana. Mtoto mweupe kasembe. Huyu kila vitu vyangu huyu. Kwa raha zangu. Nimeokota dodo chini ya mnazi leo.
Karibu sana. Jisikie huko nyumbani.
Asante.
Gati? Gati?
Na bebos.
Gati. Huyu anaitwa Sandra. Sawa, tuko tunaishi naye hapa. Sandra. Huyu ni mdogo wangu wa kazi, ananisaidia saidia kazi hapa nyumbani. Anaitwa Gati. So mupendane na muwe marafiki wema.
Karibu sana Sandra.
Asante, nashukuru kufahamu.
Okay. Gati, wewe nenda kaendelee na kazi.
Sawa boss.
Kwa jinsi nilivyokuona muonekano wako, kajua labda utakuwa na familia. Kumbe iko hivyo.
Kumbe na muonekano wa kifamilia. Wow. Kwa bahati mbaya mimi Mwenyezi Mungu hajanijalia kuwa na familia. Lakini pia sijui huenda nikawa nayo huko mbele. Karibu sana Sandra.
Dada, si ungepumzika tu hata leo nikusaidie kuosha vyombo.
Hamna shida Sandra, wewe bado mgeni. Utanisaidia tu siku nyingine.
Aya, ila wakati naendelea kuoshaosha vyombo, acha leo nikusaidie kupika.
Hamna shida. Utanisaidia tu siku nyingine kupika. Acha leo nitafanya kila kitu.
Amna, usijali, maanake napenda sana mimi kupika.
Sandra. Sandra.
Nasikia kama bosi anakuita.
Sandra. Umeutoa wapi huu mzigo? Sandra. Umeutoa wapi huu mzigo?
Sasa hapa kila kitu kipo sawa.
Huu mzigo ni sawa, una pesa. Lakini pesa yake haina thamani kihivyo. Yaani ni pesa tu ya kununua mboga, nyama ya kuku, nyama ya mbuzi. Ukaamua mwenyewe ichemshe au ikaange ule. Lakini acha mimi nikukupeleke kwenda kucheza michezo ya pesa. Tukaicheze hiyo michezo ya pesa, upate pesa, uweze kubadilisha maisha yako, upate nyumba, uendeshe magari ya kifahari. Sandra.
Sofia, wewe ni rafiki yake mkubwa sana Sandra. Na isitoshe mnasoma darasa moja. Nimemtafuta Sandra kila sehemu, shuleni, mtaani, mpaka polisi nimeenda kutoa taarifa, lakini sijamuona. Unafahamu nini kuhusu Sandra?
Kusema kweli dada, mimi hata sijui.
Kwa sababu Sandra mara mwisho kuonana naye ilikuwa ni pale pale kwenu. Mpaka leo sijamuona na sifahamu chochote kuhusu yeye.
No time to waste. Let's go. Sandra. You are a good girl. Umenifurahisha sana. Na sikutegemea kama unajiamini kiasi hicho, kwa sababu ulivyomtaiti yule dada wa supermarket, I say you are a good girl. Uliwahi kuniuliza juu ya familia. Unajua kwa nini sina familia? Ni kwa sababu sikuwahi kumpata mtu ambaye anafanana naye. Yaani wewe Sandra unafanana na mimi. Bravo, bravo, bravo.
Ah, you my A-lister. Ufuna ukudlala nama A-lister. Relax masukupenika. Samayomu.
It's luck for us. It's luck. Sandra, wewe ni mnoma sana. Lakini kwambia kitu kimoja, kwenye haya maisha tunayoishi ya ujambazi, tunaua watu. Kifo chetu sisi kipo karibu sana, yaani tuko jirani sana na kifo, yaani muda wote na saa yoyote ile sisi wakufa. Kwa hiyo sometimes tunakwepa kifo. Sometimes kama hivi leo tulichungulia kabisa kifo, tumefanikia kukikimbia kifo, lakini bado huenda kati ya mimi au wewe Sandra.
Kuna muda pale unapoona umefanikiwa na mko wawili na katikati ya siri mkiwa wawili, wanasemaga siri ni ya mtu mmoja, wawili hiyo sio siri.
Bile siyathandana ubazamile uzohlukanisa mashule.